Waheshimiwa viongozi, naomba tusimame kumpokea Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kusimama. Brass Band, naomba mtuongoze kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Asante Brass Band. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa uketi. Mheshimiwa Rais, kuanza hafla yetu ya leo, naomba nimwalike Mufti Mheshimiwa Sheikh Abubakar bin Zuberi, Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwa dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika siku hii kubwa tukufu ya leo ambayo mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawatunuku watunukiwa nishani. Mwenyezi Mungu nakuomba uwabariki, uwahifadhi, uwalinde na uwazungushie walinzi wetu hawa kwa ule ulinzi wako uliokuwa mkubwa uliokupelekea kuweka ulinzi katika mbingu, ulinzi katika ardhi na ulinzi kila sehemu. Basi pamoja na kwamba na wao ni walinzi wa nchi yetu ya Tanzania pamoja na wananchi yake, watie katika ulinzi wako uliokuwa mkubwa na madhubuti. Tunakuomba Mwenyezi Mungu umlinde vile vile Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na kila baya na kila dhara, na umlinde kwa kile ambacho umekitumia kuvilinda vitabu vyako vitukufu, na umhifadhi kama ulivyohifadhi roho katika mwili haionekani, yeye na wasaidizi wake, na ulibariki kwa ujumla jeshi letu la wananchi wa Tanzania liweze kufanya kazi zake kwa weledi na liwe imara, huku ukiwalinda na kuwahifadhi na kuwabariki viongozi wa jeshi, mkuu wa majeshi, mnadhimu wa majeshi pamoja na maafisa wengine, na wahifadhi wote ambao wanamsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kufikia malengo ambayo ameyapanga kwa maslahi ya taifa hili. Wasallallahu wasallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimwalike Padri Dennis Wigira kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania kwa ajili ya sala. Baba Padri, karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba baraka na neema yako katika hafla hii ya kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mwenyezi Mungu, tunatambua ya kwamba wewe usipoilinda nchi, wailindao wanafanya kazi bure. Hivyo baraka yako katika hafla hii ijalie ulinzi, amani na usalama jeshi letu la ulinzi la wananchi Tanzania. Umjalie baraka na neema yako Rais wetu, Amiri Jeshi Mkuu wa jeshi letu, pamoja na raia wote. Upende kujalia nguvu na afya, ari na moyo wa uzalendo katika ulinzi wa taifa letu ndani na katika mipaka yake. Tunakuomba umjalie kila raia wa nchi hii kuwa mlinzi wa taifa letu. Utuzidishie neema na baraka yako katika teknolojia ya ulinzi na usalama. Tunakuomba kwa ajili ya wale ambao wameathirika katika afya ya mwili ama roho kwa sababu ya kutetea ulinzi wa taifa letu. Wajalie wanajeshi wetu ambao katika kazi ya ulinzi wa taifa letu au wa dunia wamepoteza amani, raha ya milele na pumziko mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Baba Padri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Dr.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mhandisi Zena Saidi, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa mikoa mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi, waheshimiwa viongozi wastaafu mbalimbali mliopo, wakuu wa taasisi na idara mbalimbali za serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, karibuni Ikulu Dar es Salaam katika hafla ya kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mkurugenzi wa Huduma za Ikulu Bwana Charles Mwankupili ili aendelee na taratibu zinazofuata.
Sherehe za kutunuku nishani. Mheshimiwa Rais, kwa kutumia madaraka uliopewa chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya shughuli za Rais sura ya 9 pamoja na marekebisho yake, tangazo la serikali namba 752A na namba 752B la tarehe 27 Agosti 2020 2024 pamoja na taarifa ya kawaida namba 10992A ya tarehe 27 Agosti 2024 umetunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa maafisa na askari waliokidhi sifa na matakwa ya nishani hiyo. Mheshimiwa Rais, katika sherehe hii ya kutunuku nishani inahudhuriwa na wawakilishi 15 walio mstari wa mbele, mstari wa pili mbele yako. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo hayo mafupi, ninayo heshima kutangaza kwamba sasa unaweza kuanza shughuli ya kutunuku nishani. Nawasilisha.
Tunuku. Nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania itatunukiwa kwa maafisa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania walio kwenye utumishi hai hadi kufikia tarehe 1 Septemba 2024. Nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania itatunukiwa kwa maafisa na askari wawakilishi wafuatao: P8507 General Jacob John Mkunda. P8278 Luteni General Salum Haji Othman. P8975 Meja Jenerali Amri Salim Mwami. P8192 Meja Jenerali Fadhili Omar Nondo. P8264 Rear Admiral Amir Ramadhani Hassan.
P8979 Meja Jenerali Jackson Jairos Mwaseba. PW 0143 Brigadier General Anchila Stephen Kagombola. P8489 Brigadier General Eric Thomas Mlelwa. P8431 Kanali Kizito Balianga Mswaga. P9399 Kanali Musa Hamim Ali. P9906 Major Large Valentin Temba. PW 1208 PW 12680 Luteni Navy Silvia Pasian Lolo. MT 58743 Afisa mteule daraja la kwanza Reginald Andrew Kadinda. MTM 118342 Corporal Judith David Ndekela na MT 117352 Private Selemani Shabani Mgoli. Kwa P8507 General Jacob John Mkunda, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 2 Aprili mwaka 1968 katika kijiji cha Chakwale, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kwaru iliyopo wilaya ya Mbulu, mkoa wa Manyara mwaka 1979 hadi 1985. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ruvu mwaka 1986 hadi 1989 na shule ya sekondari Ndanda mwaka 1990 hadi 1992. Ulipata elimu ya chuo kikuu katika chuo kikuu cha Mount Meru mwaka 2014 hadi 2017 na kutunukiwa shahada ya sanaa katika utawala wa umma na usimamizi wa rasilimali watu. Ulijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria mwaka 1992 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Aprili mwaka 1993. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 25 Juni mwaka 1994. Katika utumishi wako umehudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1994, kozi ya awali ya maafisa wa Mzinga mwaka 1995, Gun Position Officers Course katika shule ya Mzinga Tanzania mwaka 1998, kozi ya utawala wa kikosi shule ya mafunzo ya huduma Pangawe mwaka 2001, Field Artillery Company Commander nchini Marekani mwaka 2002, Regimental Survey Officers Course Tanzania mwaka 2003, kozi ya uangalizi wa amani wa Umoja wa Mataifa Tanzania mwaka 2007, kozi ya ukamanda na unadhimu nchini Uganda mwaka 2008, Artillery Battalion Commander Course nchini Bangladesh mwaka 2010 na kozi ya ulinzi wa taifa nchini India mwaka 2016. Katika utumishi wako umepandishwa vyeo mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 5 Oktoba mwaka 1995, kuwa captain tarehe 21 Januari mwaka 2001, kuwa meja tarehe 3 Novemba mwaka 2006, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi mwaka 2010, kuwa kanali tarehe 17 Januari mwaka 2015, kuwa brigedia jenerali tarehe 30 Juni mwaka 2016 19, kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni mwaka 2020 na kuwa jenerali tarehe 29 Juni mwaka 2022. Katika utumishi wako uliwahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander shule ya Mzinga mwaka 1993 hadi 2000, afisa tawala 451 Regiment mwaka 2001 hadi 2006, Battery Commander 451 Regiment mwaka 2006, mkufunzi shule ya Mzinga mwaka 2007 hadi 2009, kaimu kamanda 977 Regiment mwaka 2009 hadi 2011, Kamanda kikosi 977 Regiment mwaka 2011 hadi 2018, kaimu kamanda brigedi 202 mwaka 2018 hadi 2020, kamanda jeshi la nchi kavu mwaka 2020 hadi 2021, mkuu wa tawi la mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi mwaka 2021 hadi 2022 na mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania kuanzia tarehe 30 Juni mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operesheni Demokrasia Komoro, nishani ya miaka 50 ya Uhuru, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 60 ya Uhuru, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8278 Luteni Jenerali Salum Haji Othman, salam. Wewe ulizaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1967 katika hospitali ya Ocean Road iliyoko kata ya Upanga Mashariki, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Muhimbili iliyopo wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1975 hadi 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kinondoni Muslim mwaka 1984 hadi 1987 na shule ya sekondari Lumumba iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Zanzibar mwaka 1988 hadi 1990. Na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, yani JKU, kambi ya Bambi iliyoko wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar mwaka 1990. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 24 Disemba mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni tarehe 21 Machi mwaka 1992. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1992, Officers Gunnery Course shule ya Mzinga Tanzania mwaka 1992 93, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania Military Academy mwaka 2002, Intelligence Officers Refresher Course Tanga Tanzania mwaka 2003, Regimental Officers Gunnery Course shule ya Mzinga Tanzania mwaka 2004, Artillery Company Commander Course nchini China mwaka 2004, Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2006, kozi ya komanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008, kozi ya komanda na unadhimu nchini Bangladesh mwaka 2013 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya stratejia ya kijeshi. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 8 Disemba mwaka 1993, kuwa captain tarehe 9 Machi mwaka 1999, kuwa meja tarehe 24 Februari mwaka 2006, kuwa luteni kanali tarehe 9 Oktoba mwaka 2009, kuwa kanali tarehe 8 Oktoba mwaka 2013, kuwa brigadia jenerali tarehe 10 Mei mwaka 2017, kuwa meja jenerali tarehe 2 Mei mwaka 2021 na kuwa luteni jenerali tarehe 29 Juni mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Reconnaissance Platoon Commander 44 kikosi cha jeshi mwaka 1992 hadi 93, Troop Commander 451 Regiment mwaka 1993 hadi 99, Battery Commander 451 Regiment mwaka 1999 hadi 2002, mkufunzi shule ya Mizinga mwaka 2002 hadi 2005, afisa usalama 101 kundi la vikosi kombania utawala mwaka 2005 hadi 2008, mkufunzi na afisa usalama chuo cha kamanda na unadhimu Tanzania mwaka 2008 hadi 2013, mwambata jeshi nchini Misri mwaka 2013 hadi 2019, Director of Defense Intelligence Program and Planning makao makuu ya jeshi mwaka 2020 hadi 2021, Kamishna wa mipango na maendeleo jeshini Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2022 na mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi ya ulinzi mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, utumishi mrefu, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, nishani ya utumishi uliotukuka na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa P8975, Meja Jenerali Amri Salim Mwami, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Januari mwaka 1963 katika zahanati ya Moa iliyoko mkoa wa Moa, kata ya Moa, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwenge iliyoko wilaya ya Tabora mjini, mkoa wa Tabora mwaka 1970 hadi 77. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Arusha Meru iliyoko mkoa wa Arusha mwaka 1978 hadi 82 na elimu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Kibaha iliyoko mkoa wa Pwani mwaka 1982 hadi 84 na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, kwa mujibu wa sheria, kambi ya Oljoro 833 kikosi cha jeshi mkoa wa Arusha. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya udaktari mwaka 1985 hadi 1990. Ulipata shahada ya pili ya udaktari, yani Master of Medicine in Anesthesiology katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1996 hadi 1997. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1997 hadi 1998, Junior Command and Staff Course Ngulani Tanzania mwaka 2005, Command and Staff Course Tanzania Military Academy Monduli mwaka 2007, High Commander and Defense Studies Course Ngulani Tanzania mwaka 2009, Diploma in Strategic Studies NASA High Military Academy nchini Misri mwaka 2012 na National Defense College Tanzania na kutunukiwa Masters in Strategic and Security Studies mwaka 2014. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa meja tarehe 8 Mei mwaka 1998, kuwa luteni kanali tarehe 1 Aprili mwaka 2005, kuwa kanali tarehe 4 Julai mwaka 2008, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Aprili mwaka 2018 na kuwa meja jenerali tarehe 2 Juni mwaka 2020. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo mkuu wa idara ya anestesia hospitali kuu ya jeshi Lugalo mwaka 1999 hadi 2013, Mkuu wa tiba Hospitali Kuu ya Jeshi Lugalo mwaka 2011 hadi 2013, mwambata jeshi ubalozi wa Tanzania nchini India mwaka 2014 hadi 2020 na mkuu wa tawi la tiba jeshini kuanzia Agosti 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: nishani ya miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi wa muda mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8194 Meja Jenerali Fadhili Omari Nondo, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 1967 katika hospitali ya rufaa Kigoma mjini kata ya Kigoma Mashariki, wilaya ya Kigoma mjini, mkoa wa Kigoma. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko iliyopo Ilala, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1977 hadi 1983. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Vituka mwaka 1984 hadi 87. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Julai mwaka 1989. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha Toniusu tarehe 28 Machi mwaka 1991. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1991, Platoon Commander Tanzania mwaka 1993, kozi ya uongozi wa kompania Tanzania mwaka 1999, Junior Command and Staff Course Botswana mwaka 2000, Officers Instructor Course Tanzania mwaka 2007, kozi ya kamanda na unadhimu nchini Zambia mwaka 2006, kozi ya kamanda wa kikosi nchini Bangladesh mwaka 2011, Contingent Commander Course nchini Zimbabwe mwaka 2013, National Defense Course Tanzania mwaka 2015 hadi 2016 na kutunukiwa shahada ya strategia ya kijeshi na Sector Commander Course nchini Uganda mwaka 2017. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 23 Septemba mwaka 1992, kuwa captain tarehe 1 Mei mwaka 1998, kuwa meja tarehe 7 Machi mwaka 2005, kuwa luteni kanali tarehe 19 Machi 2010, kuwa kanali tarehe 12 Septemba 2014, kuwa brigedia jenerali tarehe 1 Mei mwaka 2017 na kuwa meja jenerali tarehe 28 Julai mwaka 2022. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander shule ya mafunzo ya awali Kunduchi mwaka 1999 hadi 2002, Kamanda Kombania 27 kikosi cha jeshi mwaka 2002 hadi 2004, afisa mnadhimu elimu 202 kundi la vikosi mwaka 2002 hadi 2007, kaimu mkuu wa kambi 202 kundi la vikosi mwaka 2004 hadi 2007, kamanda kikosi 37 kikosi cha jeshi mwaka 2007 hadi 2008, kamanda kikosi 12 kikosi cha jeshi mwaka 2008 hadi 2014, kaimu kamanda brigedi 302 mwaka 2016, mkuu wa mafunzo na utendaji kivita 101 kundi la vikosi mwaka 2016, brigade kamanda 101 kundi la vikosi mwaka 2016 hadi 2022, mkuu wa operesheni na mafunzo makao makuu ya kamandi ya jeshi la nchi kavu mwaka 2022 na mkuu wa kamandi ya jeshi la nchi kavu Mwaka 2022, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki mission na operation za kijeshi zifuatazo: Ulinzi wa amani nchini Sudan mwaka 2013 hadi 2014 kama mwangalizi wa kijeshi, yani military observer. Ulinzi wa amani Jamhuri ya Afrika Kati ukiwa sector commander, sector center mwaka 2017 hadi 2018. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operesheni Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, nishani ya na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani ya ulinzi wa amani nchini Jamhuri ya Afrika Kati. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8264 Rear Admiral Amir Ramadhani Hassani, salam. Wewe ulizaliwa tarehe 9 Disemba mwaka 1972 katika kijiji cha Jambiani, wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kiongoni iliyopo Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, wilaya ya Kusini Unguja mwaka 1978 hadi 1984. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Makunduchi iliyopo wilaya ya Kusini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, na sekondari ya Lumumba iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi mwaka 1985 hadi 1990. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi, yaani JKU, kambi ya Bambi iliyopo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja tarehe 15 Julai mwaka 1990 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 24 Disemba mwaka 1990. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Uongozi CTU Monduli na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha utenuzi tarehe 21 Machi mwaka 1992. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1991 hadi 92, Officers Basic Gunnery Course Shule ya Mzinga Tanzania mwaka 1993, kozi ya utawala wa kikosi Tanzania mwaka 2002, Battery Commander Course nchini China mwaka 2003, Regimental Officers Gunnery Course shule ya Mzinga Tanzania mwaka 2005, Marine Commando Course nchini China mwaka 2006 hadi 2007, Marine Special Force Course Tanzania mwaka 2007 hadi 2008, kozi ya Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2009, kozi ya kupambana na uharamia baharini nchini Israel mwaka 2010, kozi ya komanda na unadhimu Tanzania mwaka 2011, High Commander Defense Studies Course nchini Tanzania mwaka 2013, kozi ya ulinzi wa taifa nchini Tanzania na kutunukiwa stashahada ya Security and Strategic Study mwaka 2021. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo mbalimbali ifuatavyo: kuwa subluteni tarehe 24 Disemba mwaka 1993, kuwa luteni Navy tarehe 2 Mei 2000, kuwa luteni kamanda tarehe 26 Februari 2006, kuwa kamanda tarehe 10 Septemba 2012, kuwa captain Navy tarehe 17 Januari 2017, kuwa Commodore tarehe 2 Mei mwaka 2021 na kuwa Rear Admiral tarehe 17 Septemba mwaka 2023.
Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander 39 kikosi cha jeshi mwaka 1992 hadi 93, Kamanda Platuni 451 kikosi cha jeshi mwaka 1993 hadi 99, Battery Commander 151 kikosi cha jeshi mwaka 1999 hadi 2002, Afisa utawala 151 kikosi cha jeshi mwaka 2002 hadi 2005, Kamanda Kombania Marine Special Force mwaka 2008 hadi 2019, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi CTC Mapinga mwaka 2019 hadi 2020, mkurugenzi wa ukaguzi wa operesheni na mafunzo tawi la ukaguzi makao makuu ya jeshi mwaka 2021 hadi 2022, mkuu wa kituo cha mafunzo maalum ya kijeshi CTC Mapinga mwaka 2022 hadi 2023 na mkuu wa kamandi la jeshi la wanamaji kuanzia Septemba 2023, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni ya ulinzi wa amani nchini Demokrasia ya Kongo ukiwa mkuu wa vikundi maalum, yani Special Force Advisor MONUSCO. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Demokrasia ya Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya miaka 60 ya uhuru na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani mbili za ulinzi wa amani za Umoja wa Mataifa nchini Kongo. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8979 Meja Jenerali Jackson Jairos Mwaseba, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1967 katika kijiji cha Lugombo, kata ya Mwaya, tarafa ya Ntebela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mwaya iliyopo wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya mwaka 1975 hadi 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kyela mwaka 1982, shule ya sekondari Imboru iliyoko mkoa wa Manyara kati ya mwaka 1983 hadi 85 na shule ya sekondari Mzumbe iliyoko mkoa wa Morogoro mwaka 1986 hadi 88. Na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kambi ya Oljoro wilaya ya Arumeru mkoa wa Arusha na kambi ya Makuyuni wilaya ya Monduli mkoa wa Arusha mwaka 1988 hadi 89. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1989 hadi 93 na kutunukiwa shahada ya kwanza ya ualimu. Uliendelea na elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1993 hadi 1996 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya lugha. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997 na ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha utenusu tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1998, kozi ya uongozi wa platuni Tanzania mwaka 2000, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania mwaka 2001, kozi ya kamanda na unadhimu Tanzania mwaka 2003, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 2009, War College Course nchini Marekani mwaka 2010 na kutunukiwa shahada ya umahiri ya stratejia ya kijeshi.
Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 2 Mei mwaka 1998, kuwa kapteni tarehe 9 Machi mwaka 1999, kuwa meja tarehe 29 Januari mwaka 2001, kuwa luteni kanali tarehe 11 Januari 2007, kuwa kanali tarehe 6 Oktoba 2009, kuwa brigedia jenerali tarehe 12 Aprili mwaka 2018 na kuwa meja jenerali tarehe 21 Julai mwaka 2024. Katika utumishi wako umeshika madaraka mbalimbali yakiwemo mkuu wa shule msaidizi sekondari ya Ewing mwaka 1998 hadi 2001, mkuu wa taaluma shule ya sekondari Makongo mwaka 2001 hadi 2007, mkuu wa shule ya sekondari Makongo mwaka 2007 hadi 2009, mkufunzi High Commanders Training Wing mwaka 2010 hadi 2012, Acting Directing Staff Coordination Chuo cha Taifa cha Ulinzi mwaka 2011 hadi 2012, msaidizi wa mnadhimu mkuu wa jeshi mwaka 2012 hadi 2014, mwambata jeshi nchini Uingereza mwaka 2014 hadi 2020, kaimu mkuu wa chuo cha Taifa cha Ulinzi kati ya tarehe 1 Juni 2020 hadi tarehe 14 Julai 2020 na mkuu wa chuo cha maafisa wanafunzi Monduli mwaka 2020, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operation Demokrasia Komoro, utumishi mrefu, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru na utumishi uliotukuka, na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa PW 0143 Brigadier General Anchila Stephen Kagombola, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 21 Machi mwaka 1966 katika kijiji cha Kanoni, kata ya Kamachumu, wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mlimani iliyoko wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1975 hadi 1981. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana Zanaki iliyoko mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1982 hadi 85 na shule ya wasichana Kibosho iliyoko mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1986 hadi 88, na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kambi ya Mgambo mkoa wa Tanga mwaka 1988 hadi 1989. Ulijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya kwanza ya sanaa ya walimu mwaka 1989 hadi 1993. Uliendelea na masomo ya chuo kikuu katika Chuo Kikuu cha Ustawi wa Jamii na kutunukiwa Postgraduate Diploma in Social Work mwaka 2006. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 19 Februari mwaka 1997. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 2 Mei mwaka 1998. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1997 hadi 98, Platoon Commander Course Tanzania mwaka 2003, Company Commander Course Tanzania mwaka 2005, Intelligence Officers Refresher Course Tanzania mwaka 2011, Junior Command and Staff Course Tanzania mwaka 2007, kozi ya komanda na unadhimu nchini Rwanda mwaka 2014 na kutunukiwa shahada ya uzamili ya ulinzi wa kijeshi. High Commander Defense Studies Course Tanzania mwaka 2018, National Defense University nchini Marekani na kutunukiwa shahada ya uzamili katika ulinzi wa taifa na strategia ya rasilimali, yani National Security and Resource Strategy. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 2 Mei mwaka 1998, kuwa captain tarehe 29 Januari mwaka 2001, kuwa meja tarehe 12 Septemba mwaka 2008, kuwa luteni kanali tarehe 14 Mei mwaka 2015, kuwa kanali tarehe 12 Machi mwaka 2019 na kuwa brigedia jenerali tarehe 2 Februari mwaka 2023. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo mkuu wa idara ya Kiingereza Ewing Sekondari mwaka 1999 hadi 2001, mkuu wa idara ya historia mwaka 2002 hadi 2003, mkuu wa taaluma mwaka 2004 hadi 2005, makamu mkuu wa shule kitengo cha utawala mwaka 2006 hadi 2007. Aidha umekuwa afisa mahusiano kurugenzi ya mambo ya nje makao makuu ya jeshi mwaka 2007 hadi 2011, afisa mnadhimu ofisi ya mkuu wa jeshi mwaka 2011 hadi 16, mkurugenzi wa masuala ya kijamii ya wanajeshi na vijana Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2016 hadi 2019, katibu wa chuo cha Ulinzi wa Taifa mwaka 2019 hadi 2022, mwakilishi wa jeshi kwenye Sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 2022, madaraka uliokuwa nayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni ya ulinzi wa amani nchini Ivory Coast chini ya Umoja wa Mataifa mwaka 2008 hadi 2009. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operesheni Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya miaka 50 ya uhuru, nishani ya miaka 50 ya Muungano, nishani ya miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya miaka 60 ya uhuru, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani ya Umoja wa Mataifa ya Ulinzi wa Amani nchini Ivory Coast. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8489, Brigadier General Eric Thomas Mlelwa, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 18 Agosti mwaka 1972 katika hospitali ya Madunda iliyoko wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Lusala iliyoko wilaya ya Ludewa mkoa wa Njombe mwaka 1980 hadi 86 na shule ya sekondari Njombe iliyoko mkoa wa Njombe mwaka 1987 hadi 1990 na kuhitimu elimu ya kidato cha sita mwaka 2002 katika kituo cha shule ya sekondari Makongo kama mtahiniwa wa kujitegemea. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania mwaka 1992. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu mwaka 1994 katika chuo cha maafisa wanafunzi Monduli. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1994, kozi ya uhandisi wa medani 121 Field Engineer Regiment mwaka 1995, Kozi ya uongozi wa platuni Tanzania mwaka 1997, kozi ya usalama na utambuzi Tanzania mwaka 1998, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania mwaka 2003, Counter Insurgency and Jungle Warfare mwaka 2004 nchini India, Intelligence Staff Officers Course Tanzania mwaka 2006, kozi ya kamanda na unadhimu Kimaka Uganda mwaka 2008, Trainer the Trainer Course Colette Afrika Kusini mwaka 2009, Assessors Course Colette mwaka 2010, Moderator Course Colette Afrika Kusini mwaka 2011, Designers Pathway Course Colette mwaka 2012, High Commander Defense Studies Tanzania mwaka 2016 na National Defense College Tanzania mwaka 2020 hadi 2021. Katika utumishi wako ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni usu mwaka 1994, kuwa luteni mwaka 1995, kuwa captain mwaka 2001, kuwa meja mwaka 2006, kuwa luteni kanali mwaka 2012, kuwa kanali mwaka 2017 na kuwa brigedia jenerali mwaka 2023. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka ifuatavyo: Afisa usalama 121 Field Engineer Regiment mwaka 1999, afisa usalama mtawala makao makuu ya jeshi mwaka 2001, mkufunzi shule ya usalama na utambuzi mwaka 2002, mkufunzi mkuu katika shule ya usalama na utambuzi mwaka 2009, mkuu wa shule ya usalama na utambuzi mwaka 2012, mkurugenzi usalama na uchambuzi makao makuu ya kijeshi, makao makuu ya jeshi mwaka 2015, naibu mkuu wa chuo Tanzania Defense Intelligence College mwaka 2017, mkurugenzi utawala tawi la jeshi la akiba makao makuu ya jeshi mwaka 2018 na mkuu wa kamandi la jeshi la akiba Mkiwa Singida mwaka 2023, madaraka uliokuwa nayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: Miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, miaka 50 ya Jamhuri ya Muungano, miaka 50 ya Uhuru, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P8431 Kanali Kizito Badianga Mswaga, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 26 Juni mwaka 1968 katika zahanati ya kijiji cha Ujamaa iliyoko kata ya Kigwe, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kigwe iliyoko wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma mwaka 1974 hadi 80. Ulipata elimu ya sekondari katika shule za seminari Bihawana mwaka 1983 hadi 86 na shule ya sekondari Uyui iliyoko mkoa wa Tabora mwaka 1989 hadi 91. Na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, yani JKT, kwa mujibu wa sheria kambi ya Bombola 823 kikosi cha jeshi mkoa wa Kigoma mwaka 1991. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 28 Aprili mwaka 1992. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni usu tarehe 28 Agosti mwaka 1993.
Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 1992 hadi 1993, kozi ya kamanda platuni Tanzania mwaka 1997, Company Commander Course mwaka 2002, Junior Command and Staff Course mwaka 2008, Command and Staff Course Tanzania mwaka 2010, High Commander Course Defense, High Commander Course Tanzania mwaka 2016 hadi 2017 na kozi ya ulinzi wa taifa Karen nchini Kenya mwaka 2020 hadi 2021. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 26 Januari mwaka 1995, kuwa captain mwezi Februari 2000, kuwa meja mwaka 2006, kuwa luteni kanali mwaka 2012 na kuwa kanali mwaka 2017. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo kamanda platuni 37 kikosi cha jeshi, mkufunzi shule ya mafunzo ya infantria Tanzania mwaka 1997 hadi 2005, afisa tawala shule ya mafunzo ya infantria mwaka 2007 hadi 2008, mkufunzi Junior Command and Staff Course mwaka 2008, msaidizi wa mkaguzi mkuu wa jeshi mwaka 2009 hadi 2013, makao makuu ya jeshi, afisa mnadhimu mafunzo 302 kundi la vikosi mwaka 2014 hadi 2016, Arms Advisor makao makuu ya jeshi la nchi kavu mwaka 2017, Chief Juan ulinzi wa amani nchini Kongo mwaka 2015 hadi 2016. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, utumishi mrefu na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Aidha, Umoja wa Mataifa umekutunuku nishani ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa nchini ya Demokrasia ya Kongo. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P9399 Kanali Musa Hamimu Ali, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 12 Septemba mwaka 1974 katika hospitali ya Abdalla Mzee iliyoko kata ya Uweleni wilaya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ngwachani iliyoko wilaya ya Mkoani mkoa wa Kusini Pemba mwaka 1981 hadi 87. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ngwachani iliyopo mkoa wa Kusini Pemba mwaka 1988 hadi 91 na shule ya sekondari Fidel Castro iliyoko wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba mwaka 1991 hadi 93. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Uchumi JKU kambi ya Bambi iliyoko wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja Zanzibar mwaka 1994 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Julai mwaka 1994. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni tarehe 5 Disemba mwaka 2001 katika chuo cha maafisa wanafunzi Monduli. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 2000 hadi 2001, mafunzo ya awali ya komando yani Basic Commando and Paratrooper Course nchini China mwaka 1994 hadi 95, Basic Commando Course 92 kikosi cha jeshi mwaka 1995 hadi 96, kozi ya Auto Electric 501 kikosi cha jeshi mwaka 1996 hadi 97, Marine Commando Course visiwa vya Reunion nchini Ufaransa mwaka 2004, Special Force Platoon Commander Course Jamhuri ya Watu wa China mwaka 2005, kozi ya uongozi wa Platoon Tanzania mwaka 2007, Mechanized Special Force Peacekeeping Training chini ya Kota Msata mwaka 2008, Special Force Training Cycle nchini Afrika Kusini mwaka 2010 hadi 2011 na kutunukiwa diploma ya Special Force, Diploma in Special Force. Company Commander Course nchini China mwaka 2012 ambapo ulitunukiwa Diploma in Special Operation and Counter Terrorism and Global Terrorism Course nchini Jordan mwaka 2014 hadi 2015. Kozi ya komanda na unadhimu nchini Oman mwaka 2018 hadi 2019 na kutunukiwa shahada ya sayansi ya kijeshi nchini Oman. High Commander Defense Studies mwaka 2024 Tanzania. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 1 Agosti mwaka 2003, kuwa captain tarehe 9 Machi mwaka 1998, kuwa meja tarehe 24 Februari mwaka 2015, kuwa luteni kanali tarehe 1 Aprili mwaka 2021 na kuwa kanali tarehe 12 Agosti mwaka 2024. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo platoon commander na mkufunzi wa physical and training katika shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi Mafinga mwaka 2001 hadi 2003, mkufunzi Special Force 33 kikosi cha jeshi mwaka 83 Regiment mwaka 2004, platoon commander 92 kikosi cha jeshi mwaka 2005 hadi 2007, kaimu mkuu wa kombania 92 kikosi cha jeshi mwaka 2007 hadi 2008, mkufunzi Special Force 39 kikosi cha jeshi mwaka 2006, kamanda kombania Special Force Tanzbat 1 nchini Sudan mwaka 2008, kamanda kikosi maalum cha ulinzi wa amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2013 dhidi ya M23, Counter Terrorism Commander Course, Counter Terrorism Commander chuo maalum cha mafunzo CTC Mapinga mwaka 2019, Operation and Training Officer Operation Tumbili Kibiti na baadaye Operation Commander mwaka 2015 hadi 2018, Kamanda Operation Kambale mwaka 2019 hadi 2021, United Nations Special Force Advisor to Force Commander MONUSCO nchini Congo mwaka 2021 hadi 2023 na kamanda kikosi cha komando 92 kikosi cha jeshi kuanzia Aprili 23, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni na operesheni zifuatazo: ulinzi wa amani nchini Sudan mwaka 2009, ulinzi wa amani Demokrasia ya Kongo mwaka 2013, Ops Tumbili Kibiti 2015, ulinzi wa amani nchini ya Demokrasia ya Kongo kama mshauri mkuu wa mkuu wa jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa, yani United Nations Chief Special Force Advisor to Force Commander MONUSCO. Umeshiriki mazoezi yafuatayo: Natural Fire mwaka 1998 nchini Kenya, Two Southern Millennia Reunion Ufaransa, Airborne Africa 2004 South Africa, Exercise Blue Ruvuma Tanzania 2007, Exercise Recamp 3 France Tanzania 2008 na Silent Warrior nchini Ujerumani 2023. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya utumishi uliotukuka, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa P9906 Meja Laj Valentine Temba, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Agosti mwaka 1980 katika kata ya Malindi, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mabogini iliyopo wilaya ya Moshi vijijini, mkoa wa Kilimanjaro mwaka 1986 hadi 92. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Ufundi Tanga iliyopo mkoa wa Tanga mwaka 1993 hadi 96 na shule ya sekondari St Anthony iliyoko mkoa wa Dar es Salaam mwaka 1997 hadi 99. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2001 hadi 2003 kambi ya 832 Ruvu. Baadaye ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 16 Oktoba mwaka 2003. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha luteni nusu tarehe 17 Machi mwaka 2007. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 2006 hadi 2007, Platoon Commander Course Tanzania mwaka 2009, Company Commander Course mwaka 2015. Ulijiunga na mafunzo ya hali ya hewa katika Chuo cha Taifa cha Hali ya Hewa Kigoma mwaka 2017 hadi 2019 na kutunukiwa stashahada ya sayansi ya hali ya hewa. Aidha, umehudhuria kozi ya uongozi kozi ndogo ya ukamanda na unadhimu mwaka 2022 na kozi ya ulinzi wa amani Tanzania mwaka 2023. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 22 Mei mwaka 2008, kuwa captain tarehe 28 Februari mwaka 2013 na kuwa meja tarehe 15 Juni mwaka 2020. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander 37 kikosi cha jeshi mwaka 2007 hadi 2008, Platoon Commander na mkufunzi mkuu na mkufunzi shule ya mafunzo ya awali Makutupora mwaka 2008, mjumbe wa bodi ya mamlaka ya hali ya hewa mwaka 2019 hadi 2022, afisa mnadhimu hali ya hewa shule ya anga ya kijeshi mwaka 2022 hadi 23, afisa mnadhimu makao makuu ya jeshi na afisa mnadhimu kamandi ya Jeshi la Anga mwaka 2023, madaraka uliokuwa nayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, nishani ya Operation Demokrasia Komoro, nishani ya utumishi mrefu, nishani ya miaka 60 ya uhuru na nishani ya kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa PW 12680 Luteni Navy Silvia Pasian Lolo, salamu.
Wewe ulizaliwa tarehe 28 Januari mwaka 1992 katika hospitali ya AICC iliyoko kata ya Kijenge, wilaya ya Arusha, mkoa wa Arusha. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Meserani Juu iliyopo wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha kati ya mwaka 1999 hadi 2005. Ulipata elimu ya sekondari katika shule kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita shule ya sekondari Engutoto iliyoko mkoa wa Arusha mwaka 2006 hadi 2012, na baadaye ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi ya Kanembwa mkoa wa Kigoma mwaka 2012. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 13 Agosti mwaka 2013. Ulihudhuria mafunzo ya afisa mwanafunzi na kutunukiwa kamisheni katika cheo cha uteniusu tarehe 15 Septemba mwaka 2015. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi yakiwemo afisa mwanafunzi Tanzania mwaka 2015, Officers Basic Provost Marshal Course Tanzania mwaka 2017 hadi 2018, kozi ya uongozi wa kombania Tanzania mwaka 2018, Maritime Convention Course shule ya kijeshi ya ubaharia Tanzania mwaka 2020, Sub Lieutenant Course shule ya kijeshi ya ubaharia Tanzania mwaka 2021. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa sub lieutenant tarehe 15 Septemba mwaka 2016 na kuwa luteni Navy mwaka tarehe 18 Juni mwaka 2021. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali yakiwemo Platoon Commander 34 kikosi cha jeshi mwaka 2015 hadi 17, Acting Adjutant Mwanza Transit Camp mwaka 2017, Military Police Commander makao makuu ya jeshi la wanamaji mwaka 2018, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako umewahi kushiriki misheni ya ulinzi wa amani nchini Lebanon chini ya Umoja wa Mataifa mwaka 2022 hadi 2023. Katika utumishi wako jeshini, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alikutunuku nishani zifuatazo: miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Aidha, Umoja wa Mataifa umekutunuku nishani ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa nchini Lebanon. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa MT 58743, afisa mteule daraja la kwanza Reginald Andrew Kadinda, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 20 Mei mwaka 1967 katika kijiji cha Ugwachanya, wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Ugwachanya iliyopo wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa mwaka 1975 hadi 1984 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Julai mwaka 1985. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali yakiwemo askari mwanafunzi Chuo cha Taifa cha Uongozi mwaka 1985, Infantryman Level 3 Chuo cha Taifa cha Uongozi mwaka 1988, kozi ya uongozi mdogo mwaka 1991 Chuo cha Taifa cha Uongozi Monduli, Infantryman Level 2 Arusha Chuo cha Taifa cha Uongozi mwaka 1992, kozi ya uboharia daraja la tatu Pangawe mwaka 1996, kozi ya uongozi wa kombania shule ya mafunzo ya infantria, kozi ya uongozi mkubwa shule ya mafunzo ya infantria mwaka 1999, uboharia daraja la pili Pangawe mwaka 2002, uboharia daraja la kwanza Pangawe mwaka 2011, kozi ya maafisa wateule shule ya mafunzo Kihangaiko mwaka 2019. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa vyeo ifuatavyo: kuwa Lance Corporal tarehe 1 Januari mwaka 1989, kuwa Corporal tarehe 1 Januari mwaka 1992, kuwa Sergeant tarehe 30 Disemba mwaka 2004, kuwa Sergeant Taj tarehe 1 Juni mwaka 2012, kuwa afisa mteule daraja la pili tarehe 20 Aprili mwaka 2017 na kuwa afisa mteule daraja la kwanza tarehe 16 Januari mwaka 2019. Katika utumishi wako umewahi kushika madaraka mbalimbali ikiwemo Section Commander Tanzania Military Academy mwaka 1985 hadi 2005, Boharia shule ya Mizinga mwaka 2005 hadi 2007, Kaimu Sajini Meja shule ya Mzinga mwaka 2017 hadi 2019, Sajini Meja wa shule ya Mzinga mwaka 2019 hadi 2022, Sajini Meja shule ya mafunzo ya awali Kalunde mwaka 2022 hadi 2023 na Sajini Meja wa kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2023, madaraka ulionayo hadi sasa. Katika utumishi wako jeshini ulitunukiwa nishani zifuatazo: miaka 40 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Operesheni Demokrasia Komoro, utumishi mrefu na tabia njema, miaka 50 ya uhuru, miaka 50 ya Muungano, miaka 50 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, miaka 60 ya uhuru, miaka na kumbukumbu ya Muungano daraja la 4. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Kwa MTM 118342 Koplo Judith David Ndekela, salamu. Wewe ulizaliwa tarehe 8 Juni mwaka 1994 katika hospitali ya Turiani iliyoko kata ya Turiani, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mtibwa iliyopo wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro mwaka 2001 hadi 2007. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Tandika iliyoko wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2008 hadi 2011. Ulipata elimu ya chuo katika chuo cha St. Joseph na kutunukiwa astashahada ya utunzaji wa kumbukumbu mwaka 2012 hadi 2013. Ulijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria kambi ya Mafinga mwaka 2014 na ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Agosti mwaka 2015. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ikiwemo Infantria daraja la 3 mwaka 2016, Karani daraja la 3 mwaka 2017, Karani daraja la 2 mwaka 2020, kozi ya uongozi mdogo mwaka 2018 hadi 2019. Katika utumishi wako jeshini ulipandishwa cheo kutoka private kuwa corporal tarehe 9 Machi 2021. Katika utumishi wako jeshini umeshika madaraka ifuatavyo: Katibu mahususi hospitali ya jeshi Mwanza mwaka 2016 hadi 2018, karani ofisi ya tawi la ugavi kamandi ya makao makuu ya jeshi mwaka 2018, madaraka ulionayo hadi sasa.
Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Na kwa MT 10, wewe ulizaliwa tarehe 29 Disemba mwaka 1993 katika kijiji cha Magomeni, kata ya Magomeni, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Ulipata elimu ya msingi katika shule ya msingi la Mlilo iliyopo wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro mwaka 2001 hadi 2007. Ulipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Kutukutu iliyopo wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro kati ya mwaka 2008 hadi 2011. Na ulipata elimu ya udereva katika chuo cha ufundi VETA kilichopo Mikumi, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro mwaka 2012. Ulijiunga na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania tarehe 1 Februari mwaka 2015. Ulihudhuria mafunzo ya afisa ulihudhuria mafunzo ya awali ya kijeshi katika kambi ya 831 kikosi cha jeshi Oljoro, mkoa wa Arusha na kuhitimu tarehe 6 Juni 2015. Katika utumishi wako ulihudhuria mafunzo mbalimbali ndani na nje ya nchi ikiwemo mafunzo ya awali ya komando, yani Basic Special Force Course yaliyofanyika 92 kikosi cha jeshi mwaka 2015 hadi 2017, Basic Swimming and Life Saving Training Naval Training School Tanzania mwaka 2017, Egypt and Tanzania Counterterrorism Course mwaka 2017 na Military Police Course Level 3 katika shule ya mafunzo ya huduma ya Pangawe mwaka 2024. Katika utumishi wako umewahi kushiriki mission na operesheni za kijeshi zifuatazo. Umeshiriki operesheni ya ulinzi wa amani nchini Demokrasia ya Kongo mwaka 2019 hadi 2021 na mission ya ulinzi wa amani nchini Msumbiji chini ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, kuanzia mwaka 2022 hadi 2023. Katika utumishi wako jeshini, Umoja wa Mataifa ulikutunuku nishani ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa nchini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ilikutunuku nishani ya ulinzi wa amani nchini Msumbiji. Kwa kutambua utumishi wako jeshini, mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutunuku nishani ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, ninayo heshima kutamka kwamba hapa ndio mwisho wa shughuli yako ya kutunuku nishani. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa. Brass Band, tunaomba utuongoze.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na waheshimiwa viongozi, katika hafla hizi za miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeandaliwa burudani. Naomba sasa Mheshimiwa Rais ukiridhia nimwalike Mrisho Mpoto kwa ajili ya burudani fupi. Wakati huo waandishi wa habari mnaohusika na picha za makundi, naomba muelekee sehemu iliyoandaliwa. Asante.
Na panaidi mbele za Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Naapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja matata na fadhaa na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, siku ya kung'ara nyota za watendi wa matendo, ndio leo. Ndio leo watendi wa matendo wakitunukiwa. Asante Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Asante Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya siyo maneno yangu, haya ni maneno ya walioshikwa mkono na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, likawaondoa kwenye makucha na kuwarudishia amani walizokuwa nazo. Haya ni maneno ya mataifa waliopokonywa amani za mataifa yao. Jeshi hili la Watanzania JWTZ kwa gharama ya damu ikawarudishia amani zao. Lilikuwa jambo la sera, lilikuwa jambo la sera ya Tanzania kwamba Tanzania kuwa huru wakati nchi nyingine za Afrika ziko huru, ni bora tuchelewe kidogo kuijenga nchi yetu, lakini nchi zote za Afrika ziwe huru. Amiri Jeshi wamenituma nije kusema happy birthday, nije kusema heri ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Naomba tuwapigie makofi mengi sana.
Asante Amiri Jeshi Mkuu, asante kwa uongozi wako bora, kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Asante Amiri Jeshi.
Asante Jeshi la Wananchi wa Tanzania, iye iye, umekuwa mlinzi wa amani, asante iye iye,
Kwa kulinda mipaka
ya ndani na nje ya Tanzania,
Amiri Jeshi,
kwa kulinda mipaka yo.
ya ndani na nje ya Tanzania.
Amiri Jeshi Mkuu, baada tu ya ukombozi, jeshi hili likakita miguu kwenye mataifa mengine yenye machozi. Kwa miaka 30, miaka 30 wamekanyaga kapeti zulia jekundu kama walinzi wa amani. Leo ni miaka 60, wamenituma nije kusema hongera. Liberia, Amiri Jeshi, Darfur, Sudan, Komoro, Afrika ya Kati, Ushelisheli, Msumbiji, wanasema asante Tanzania. Wanakushukuru Amiri Jeshi Mkuu, wanakushukuru kwa jeshi lako la Tanzania. Hivi tunavyosherehekea miaka 60 leo, nenda Kigoma, nenda Iringa, nenda Njombe, nenda Arusha, nenda Kagera, nenda katika visiwa vya Unguja na Pemba, zinachezwa Msewe, Bugobogobo, Mangaka, Ngokwa, nenda Ruvuma kule Mchomoro. Wanasema hili jeshi ni kama vile Black Mamba aliyemzoofisha mamba wa mto wa Kagera. Jeshi hili likavuka. Jeshi hili ni sawasawa na mti mkavu wa mgunga, lakini unachimbwa dawa. Wanakushukuru, wanalishukuru jeshi hili kwa huduma zake bora, elimu bora na nzuri inayotolewa kwenye jeshi hili. Watanzania wanasema asante. Jeshi hili ni zaidi ya wapiganaji, hawa ni wafariji. Wanasema asante kwa huduma bora za elimu wanayotoa katika shule zake za kijeshi. Wanasema asante kwa kuzalisha vipaji, kutengeneza wasanii, kutengeneza wanamichezo kupitia shule zake. Wamesema asante. Amiri Jeshi Mkuu, mimi ni matokeo ya sanaa kupitia jeshi hili. Nimekimbia, nimekuwahi kabla hujapiga picha na kuondoka, niseme asante. Lakini nataka nimwambie Jacob Mkunda, Jenerali Jacob Mkunda, mbeba maono, mwendeleza maono ya jeshi la Tanzania, songa mbele kwa utukufu, utumishi wako wenye weledi uliotukuka. Una baraka za majenerali wote waliopita. Naomba Mkunda upokee baraka kutoka kwa Jenerali Mirisho Sarakikya. Pokea baraka kwa Abdalla Twalipo. Pokea baraka za Jenerali David Msuguri. Pokea baraka za Mwita Kiaro. Lakini pokea baraka za Robert Mboma. Mkunda, pokea baraka za George Waitara. Pokea baraka za David Mwamnyange. Pokea baraka za Venus Mabeyo. Amiri Jeshi, baraka zote hizi watangulizi wake wote wanasema nchi hii wanashukuru ina amani, wanakushukuru kwa utulivu. Amiri Jeshi, wewe ni taswira ya maridhiano, wewe ni taswira ya mabadiliko, wewe ni taswira la uhimilivu, wewe ni taswira ya kama mwalimu, kama mlezi wa Tanzania. Watanzania wanakuambia ara zako nne, ara zako nne ndio zimeleta utulivu katika nchi hii ya amani. Na Watanzania wanakuahidi kwamba tarehe moja uandae viti vya kutosha, uandae maeneo ya kutosha, watafurika katika viwanja ile kuja kukwambia asante Amiri Jeshi Mkuu kwa uvumilivu wako, kwa upendo wako Amiri Jeshi. Amiri Jeshi, leo ni siku ya kihistoria, miaka 60 ya jeshi la wananchi wa Tanzania. Ikikupendeza, ukipendezwa nayo, nitaomba na mimi katika picha za pamoja niwepo, nipate kumbukumbu, nikaweke kwenye fremu yangu nyumbani kwamba niliwahi kushiriki miaka 60 ya jeshi la wananchi na nikapiga picha na Amiri Jeshi Mkuu. Amiri Jeshi Mkuu, asante kwa kazi yako nzuri ya usimamizi bora wa vyombo hivi vya usalama wa Tanzania. Heri ya kuzaliwa. Happy birthday JWTZ, Jeshi la Wananchi. Pokeeni salamu za mataifa yote, pokeeni salamu za ulimwengu, pokeeni salamu za dunia zinasema asante kwa kuwathamini na kulinda amani ya nchi yetu.
Asante Amiri Jeshi Mkuu, asante kwa uongozi wako bora.
Jakaya Asante Philip Isdor Mpango, makamu wa pili wa rais, rais mstaafu, tunawashukuru sana. Daktari Hussein Ali Mwinyi, asante. Nimefikisha salamu Amiri Jeshi Mkuu, nasema asante. Heri ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania wanajeshi.
Asante Amiri Jeshi Mkuu, asante kwa uongozi wako bora, kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Hongera JWTZ, hongera makamanda.
Asante jeshi la wananchi wa Tanzania, iye iye, umekuwa mlinzi wa amani, asante iye iye,
Kwa kulinda mipaka,
ya ndani na nje ya Tanzania,
kwa kulinda mipaka, asante.
ya ndani na nje ya Tanzania.
Asante, asante sana Mrisho Mpoto na Mpoto Band. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa uridhie kupata picha za kumbukumbu pamoja na watunukiwa wa nishani wa siku ya leo. Waheshimiwa viongozi, naomba sasa tuelekee kwenye sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya picha. Waheshimiwa viongozi wengine tutawaomba mbaki mahali hapa wakati picha za kumbukumbu zinapigwa. Asante. Watunukiwa, naomba sasa tuelekee sehemu ya picha. Watunukiwa peke yao. Wakati wa picha sasa. Hapo watajaa sana hapo.
Wengine tuko huko. Kutoka na
Wana picha hapo. Wanaangalia
tunajaa.
Naomba viongozi wengine tubaki, ila watunukiwa pamoja na kamati.